Hali ilivyo katika baadhi ya taasisi hizo. Mtazamaji, tukiwa bado kwenye masuala ya afya, ni kwamba sekta ya afya katika eneo bunge la Balambala, hii iko katika kaunti ya Garissa kule, imewekwa chini ya darubini kali kufuatia kifo cha mama mmoja mjamzito na mwanawe siku chache zilizopita kutokana na kinachodaiwa kuwa kukosa huduma ambazo alikuwa nazohitaji. Sasa wakazi wenye ghadhabu wanalimbikizia lawama uongozi wa serikali ya kaunti ya Garissa na eneo bunge la Balambala. Uchunguzi unabaini kuwa hali katika hospitali ya Balambala si ya kuridhisha. Mwanahabari Hamza Yusuf amerejea kutoka Balambala na kuandaa taarifa ifuatayo.
Unapozuru eneo la Balambala, picha ya mahame na ukosefu wa miundo misingi ni jambo la kawaida.
Sisi nasikia rais anasema huduma karibu na wananchi, sisi hatuna habari.
Wanaofahamu mji huu watakueleza maisha yalikuwa mazuri kabla ya ujio wa serikali za kaunti. Mohamed Abdullahi ni mmoja wa wazee wa Balambala. Anahisi kutengwa na serikali yake, ingawa bado anaamini kwamba ni Mkenya.
Nimekaa miaka mingi sana,
Una miaka mingapi?
miaka 66
Miaka 60 uko Balambala.
niko Balambala. Tangu wakati huo nilikuwa nachagua viongozi, nilianzia na mwenda zake Moi mpaka wa leo. Sipati huduma vile pengine wananchi wengine wa Kenya wanapata.
Ukosefu wa umeme kwa zaidi ya miezi 4 haipo kwenye fikra zao kwa sasa, kwani hali ya afya eneo nzima la Balambala imezua wahaka na mjadala.
Kwanza, shida ya kwanza ni umeme. Kenya Power and Lighting Company karibu mwezi 3 sisi hatukupata na Kenya Power. Wamama wawili, wamama mmoja wametolewa kutoka Badia karibu kilomita 80 na ameletwa na Probox, kitambo imefikishwa hospitali. Nimesikia walikuwa wanataka kufanya operation, hakuna stima. Mama amekufa na yeye mtoto naye amekufa.
Kifo cha mama huyo mjamzito na malaika mwanawe kimetulazimu kuzuru hospitali ya Balambala angalau kutathmini hali. Ndani ya chumba cha kutoa huduma muhimu ni taswira ya kuogofya, taswira ya kushtua na ya kutamausha. Licha ya KEMSA kusambaza madawa kote nchini, hii ndio taswira ya hospitali ya Balambala, hakuna madawa. Mita chache kutoka chumba hiki ni wadi ya kina mama, pembeni wadi ya wanaume.
Kutafuta huduma unaikuta popo peke yake, hakuna mfanyikazi ambaye anakuja kukuhudumia hapa karibu. Huduma zile muhimu mpaka tuende tusafiri mpaka Garissa.
Mbali na hali dunia ya hospitali hiyo, wenyeji wa Balambala hawajakata tamaa kwa kuwa ni vigumu wao kumudu gharama ya hospitali ya kibinafsi. Mtoto huyu mwenye umri wa mwaka mmoja anahisi uchungu kiasi cha kutikisa kichwa. Mdomo wake una vidonda. Tulimpeleka hospitali ya kibinafsi aghalabu kupata nafuu. Hii ndio maisha ya Balambala, miaka nenda miaka rudi, lawama ikielekezwa kwa gavana wa awali Ali Korane na gavana wa sasa Nadhif Jama. Ahadi kochokocho wakati wa kampeni zimesalia tu ahadi hewa.
Balambala hakuna uongozi.
Wapi mbunge? Wapi governor? Wapi women rep? Au watu wako wapi?
Sisi tumeona wakati wa campaign magari zimefunga pale juu, maspika wanapiga kelele tangu siku hiyo mpaka wa leo, hata jambo hakuna. Sisi hatuna mbunge, hatujui, sijui ako wapi. Tunataka kutafuta kama amekufa ama ako hai. Hata wamama wawili wamekufa, tumezika. Hata kuna mama juzi tumezika na mtoto wake pamoja, sababu hiyo shida. Zingine tunakimbiza na mabrobox, hata ambulance tumepata juzi.
Serikali ya kaunti ya Garissa imeahidi kutoa ripoti rasmi kuhusu hali ya hospitali hiyo, huku mbunge Omar Shurie akikosa kupatikana kwa mahojiano na KTN baada ya kumtafuta. Kwa wakazi wa Balambala wanatumai malalamishi yao yatatiliwa maanani na asasi husika kabla ya kuchukua uamuzi wa kushtaki viongozi hao.
Hamza Yusuf, KTN News, Balambala, Garissa.
Naam, ndio hali ya afya hiyo katika sehemu.